Hali hii imetulazimu EATV kuzungumza na baadhi ya wazazi na walezi hapa Kiteto kueleza sababu ya wanafunzi hao zaidi ya 600 kukosa shule kwa kushindwa kujiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka 2024.
Na watoto hawamalizi shule. Ikifika darasa la saba, mwanafunzi anapigwa mpaka anagairi kwenda shuleni. Kichapo, walimu wamezidi vichapo kwa watoto. Halafu kwanza pia wana kazi tu ya kuwachapa, elimu hamna. Mtoto kama anaambiwa kapasi, hata jina lake anashindwa kuandika, mzazi anapigika kununua kila kitu, mwalimu anakwambia mtoto kapasi. Kapasi kwa nini na wakati hawafundishi?
Mtu akiingia form 1 kunakuwa na mahitaji mengi, chakula, sijui upeleke mahindi, maharage, mafuta, sukari. Sasa unakuta wazazi hali ni ngumu, unakuta hivyo vitu huna, unakata tamaa, inabidi usiende, usipeleke mtoto shuleni.
Wakati mwingine mtoto anaambiwa aende shule, aende na chakula, aende na maharage, aende sijui kila kitu ni cha kununua, pamoja elimu ni bure. Lakini mimi naweza nikasema elimu sio bure, bado elimu iko pale pale.
Sasa mkuu wa wilaya ya Kiteto akaonyesha msimamo wake kuhusu elimu.
Watoto ambao hawajaripoti shule wilaya nzima mpaka sasa ni wangapi? Ukiondoa 130.
Sasa hizi ni 632, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Sasa 632 ni asilimia ngapi ambao hawajaripoti?
Asilimia walioripoti ni 84.4 ambao wameripoti.
Kwa hiyo jumla watoto walikuwa wangapi?
Jumla watoto walikuwa 4123.
Kwa hiyo kati ya watoto 4123 ambao hawajaripoti ni mia ngapi?
Ambao hawajaripoti ni 632.
Walioripoti ni asilimia ngapi?
Walioripoti ni asilimia 84.4.
Asilimia 84. Kwa hiyo asilimia ngapi hawajaripoti?
16.6.
Asilimia 16 wanaripoti lini wote kwenye wilaya hii ya Kiteto? Ili nikutambue vizuri kwamba wewe ni mkuu wa idara uliyeaminiwa na serikali kuongoza idara hiyo.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ndani ya wiki hii asilimia
Ndani ya wiki hii.
Kisha hapa mkuu wa wilaya akataka majibu kutoka kwa viongozi wa kata ya Partimbo ambao nao zaidi ya wanafunzi 130 hawajaripoti shule.
Watoto hawajaenda shuleni bana. Hatuwezi kukaa kila siku tunahangaika. Au mniambie mimi mkuu wa wilaya niingie field, ninaweza. Kama unataka niingie field maana yake umeshindwa kazi. Mheshimiwa diwani, utakuwa mwisho kuzungumza. Waziri wa elimu wa kata ni wewe. Anza kuzungumza.
Mpaka leo ni wanafunzi 138.
Wamepungua?
Ndiyo mheshimiwa.
Haya, 138. Ehe.
Naam, kwa ambapo tumejipanga na mheshimiwa mtendaji kata wangu hapa, tunakusudia kuanza operation kesho.
Wewe unanitania. Wewe unanitania.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya,
Na mkicheza naondoka na nyie kidogo mkamsalimia UCD kama mjawahi kumuona ili kesho mchangamke. Sina mchezo kwenye hili. Sasa mseme commitment yenu, mnaniahidi nini?
Kuanzia kesho utakuta wazazi wapo kituo cha polisi ambao hawajapeleka wanafunzi wao shuleni.
Ile gari ambayo ulikuwa unatumia uliwapa hawa siku moja, ndio waliofanya kutoka watoto 200, walikuwa 200 mpaka imefika 134.
Nikiripotia EATV kutoka hapa Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.